Mwanasheria wake ameibuka na kusema bado anaidai Yanga, anaidai nini?
Kama kweli yamemtokea, basi yeye aliyataka mwenyewe. Unaona namna ambavyo aliondoka Azam FC, ya aliondoka kwa songo bingo nyingi sana.
Yeah. Unamuona Dube akiendelea kusalia kwa sababu kama mimi sijalipwa siwezi kufanya ile kazi sehemu ambayo bado kuna pesa yangu ambayo naidai.
Watu waache udalali, wafanye biashara nzuri za wachezaji. Unajua watu wanacheza na career za watu. Ya, sio kitu kizuri.
Karibu mtazamaji wa FGA TV na hii ni Sport Recap ya FGA TV, na kubwa zaidi leo kwenye upande wa kitaifa tunaenda kuangazia sakata la Prince Dube ambaye ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Mwanasheria wake ameibuka na kusema bado anaidai Yanga, anaidai nini? Endelea kusalia hapa hapa kwenye Sport Recap ya FGA TV, na leo nipo na Kieko Benedicto ambaye atakuhakikishia mtazamaji wa FGA TV unapata taarifa hii kwa undani zaidi, lakini ninayekuendesha kipindi hichi ni Neema Kayuga. Twende break fupi, tukirejea tunaanza moja kwa moja. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV na hii ni Sport Recap. Kama nilivyokujuza, nipo na Kieko Benedicto ambaye atakuhakikishia mtazamaji wa FGA TV na mfuatiliaji wa Sport Recap unapata taarifa zote za kiundani zaidi. Na hapa kitaifa tunaenda kuangazia sakata la Prince Dube ambapo yeye mwanasheria wake amesema kwamba bado anaidai ni klabu ya Yanga, kwamba ile ada ya usajili Yanga bado hawakuikamilisha. Sasa je, ni kweli? Kieko yupo hapa kwa ajili ya kukujuza wewe mtazamaji wa FGA TV. Na ikumbukwe Prince Dube aliungana na Yanga msimu uliopita, lakini alifanikiwa kufanya mambo makubwa kutokana na nafasi ambayo anaicheza yeye ya ushambuliaji. Kamaliza akiwa na mabao 13, jambo ambalo lilikuwa ni gumu kidogo watu kuamini. Je, ataenda kutimiza yale ambayo aliyashindwa akiwa na klabu ya Azam? Jambo jema aliweza kuyafanya hayo yote na kumaliza msimu akiwa na mabao 13, lakini akisaidia wenzake kuyafunga hayo mabao, akisaidia na wengine kufunga mabao kwa maana yake akimaliza na assist nyingi tu. Lakini kitu kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga na mwanasheria wa Prince Dube ni madai ambayo ameendelea kuyadai kwamba hawajamtimizia na hawajamlipa mchezaji huyo. Habari yako kocha?
Salama tu kwema.
Uko poa?
Safi tu.
Hivi na wewe unamdai mtu hajakulipa mpaka leo?
Ah, madeni kawaida tu.
Kwa madeni kwa klabu ya Yanga ni jambo la kawaida.
Kawaida wanadaiwa FC Barcelona huko, wanadaiwa Real Madrid na Yanga nani asidaiwe?
Tuachane na FC Barcelona. Yanga ni timu na yenyewe. Kwa hiyo unajua kitu ambacho pia mtazamaji wa FGA TV unaweza kutuambia, je, Yanga hii imekuwa ni kama tabia yao kudaiwa?
Kawaida tu.
Kwa sababu kesi kama hizi zimekuwa nyingi sana kwa upande wa Yanga.
Yeah.
Unaweza kutoa maoni yako kutuambia, je, Yanga afanye nini ili kuepuka haya yote ambayo yanaendelea kwenye klabu yao? Kwa sababu asilimia kubwa kwenye ligi yetu ukisikia mchezaji anaidai basi akilini mwako inakuja Yanga ama timu zingine. Huji sijaisikia labda kwa upande wa Tabora United sijui nini. Imekuwa ni kesi ya Yanga na madeni. Kwa jambo la Prince Dube, mchezaji ambaye msimu uliopita ndo alijiunga na klabu ya Yanga, lakini baada ya kujiunga na klabu ya Yanga akaonyesha makubwa, mabao 13 kwenye msimu ule, lakini kumbe bado anaidai.
Yeah.
Lakini mchezaji ulikuwa unaona uwanjani ana perform, kumbe nyuma anaidai klabu ya Yanga. Yanga inakosea wapi kwenye haya mambo ya kulipa wachezaji na kusajili?
Yeah, hata mimi nilivyosikia taarifa hii nilishangaa. Kwanza mpaka sasa siamini kama ni taarifa ya kweli. Siamini kama Prince Dube anaidai Yanga ada ya usajili. Yaani hilo siliamini kabisa. Na sio kwamba siamini kwamba Prince Dube kwamba amelipwa au sio amekamilishiwa, hapana. Kwa namna ambavyo taarifa ambavyo imetolewa kwamba Dube alilipwa milioni 50 tu kwenye ule mchakato wake wa kuhama kutoka Azam kwenda Yanga, klabu ya Yanga. Dube sio mchezaji local, ni international. Maana yake pia hata agency zinazomsimamia nina uhakika ni international. Na huu ni ukweli, watu tutaukwepa lakini tutauzungumza. Watu wanaosimamia Dube watakuwa tofauti sana na watu ambao wanamsimamia mchezaji mwingine kutoka hapa Tanzania. Wenzetu kwa nchi za wenzetu wamesha advance kwenye jinsi ya kusimamia wachezaji. Kwa nilivyosikia hii taarifa nilishtuka. Inawezekanaje kambi ya Dube ikubali kukamilisha hii deal na Dube kwenda Young Africans kwa kuto kuhakikisha kwamba ada yote ya usajili imelipa? Hapo nikasita, nikasema hapana, sio kweli. Kama sio kweli, maybe ni propaganda tu watu ambao watu wanazitoa kwa ajili ya maybe kudestroy stability ambayo ipo, kwa sababu kwa mujibu wa baadhi ya vyanzo vilisema kwamba endapo ikitokea Dube hajalipwa pesa yake, basi watafikiria kuvunja mkataba na Young Africans.
Kitu ambacho unakishangaa na unajiuliza yani kwamba imewezaje kufikia mbali kiasi hicho. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mwenyewe pia nimeshangaa. Lakini tuje kwenye essence ya kile ambacho nikizungumza. Unajua hiki kitu hata kama kiliongeleka kwa propaganda, kwa Yanga mtu haraka haraka anaweza akaamini. Yeah. Kwa sababu Yanga wamekuwa na hiyo tatizo namna ambavyo ya kusort au ya kumalizana na wachezaji wao hata kwenye usajili na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana Yanga wamekuwa na kesi nyingi sana za wachezaji kudai. Na mchezaji amepita misimu mitatu nyuma, leo kesi yake imeibuka kwamba anadai. Nakumbuka issue ya Augustine I think Okra ilikuwa kubwa sana kipindi Siboma na hao wamewasumbua sana Young Africans. Yeah. Kwa kwenye hili eneo maybe Yanga kuna sehemu kidogo wanafeli. Nadhani pia walivunja ile department yao ya sheria mara baada ya sakata la hivi majuzi ile la dabi kwenda kasi nini, ilibidi wabadilishe department ya sheria.
Yeah. Ya sheria.
Kwa naamini maybe ni sehemu ambayo pia inafeli. Ya mtu anaweza akaniuliza, mtu wa sheria na watu kudaiana inaingiana vipi? Unajua kwenye uhamisho hata kama leo tunavyozungumza mchezaji ananunuliwa kwa paundi milioni 70, sio kwamba wenzetu wanalipa zote hizo, watu wangekuwa wanafilisika leo. Sawa. Yeah.
Kweli.
Wenzetu wanafanya kwamba tunakubaliana tunanunua mchezaji kwa paundi milioni 70, lakini tunaweka katika vipengele kwamba awamu ya kwanza tutalipa milioni 40, ya pili tutalipa 30, ya mwisho tutalipa tano.
Unajua kwenye upande wa Yanga pia inaonekana bado kwenye swala zima la kamati ya sheria bado Yanga hawajakaa sawa kiaina, kwa sababu ukiangalia haya makosa ambayo yametokea mengine kabisa tuliyaona, lakini hili la Prince Dube bado halijawa official, bado zimekuwa ni tetesi. Lakini ukiangalia hata zile za kina Morrison, za kina unakuta za wachezaji Kagoma sijui nani, bado zilikuwa ni tetesi, lakini tukaja kuzisikia kwamba ni kweli jambo liko serious.
Kagoma.
Ili la Prince Dube likija kuwa kama ni kweli, je, unamuona Dube akiendelea kusalia? Kwa sababu kama mimi sijalipwa siwezi kufanya ile kazi sehemu ambayo bado kuna pesa yangu ambayo naidai ile club. Ikitokea sasa ikawa kweli, unamuona Dube msimu ujao akienda kusalia ama misimu inayokuja ndani ya klabu ya Yanga, ili hali nyuma bado deni lake hajalipwa?
Binafsi Dube na kila sababu ya kusalia Yanga.
Sababu zipi?
Sababu kubwa yeye ndo aliyataka haya.
Ali?
Kama kweli yamemtokea
Kiapo bwana anatuambia Dube aliyataka haya.
yeah, kama kweli yamemtokea basi yeye aliyataka mwenyewe. Unaona namna ambavyo aliondoka Azam FC, yeah, aliondoka kwa songo bingo nyingi sana.
Yeah.
Sasa kama haya yamemtokea, ukiwa kwa panga wewe unauawa kwa upanga.
Sawa, kwa kumalizia, unaishauri nini Yanga? Kwa sababu unajua haya matukio yamekuwa ni kama ya kujirudia. Baadhi ya wachezaji walikuwa wanaidai klabu hiyo na tukaona kapelekana hadi kwenye kasi sijui wapi huko, lakini bado tunaona inakuwa ni mwendelezo, anakuja huyu anatoka huyu. Hili la Dube bado halijawa official. Sasa kwa nafasi yako uliopo kama mdau wa soka, mchambuzi, unaishauri nini Yanga na pamoja na wachezaji ambao wanaenda kuingia mikataba na timu lakini bado hawajalipwa pesa zao na wanaendelea kukaa kwenye hiyo klabu?
Wenzetu wame advance kidogo. Kwa mfano nimekwambia hapo mwanzoni wanaweka makubaliano kwamba bwana dau la uhamisho ni milioni 160, si ndio? Lakini hii tutalipa kwa awamu. Awamu ya kwanza ambapo nakwenda kusaini mkataba tutalipa milioni 60 kwanza, si ndio? So zikishalipwa ndio mchezaji anakwenda kusaini mkataba. Baada ya pale tunasema awamu ya pili itakuwa lini, awamu ya tatu itakuwa lini ya kumaliza deni letu. Kitu ambacho nimekwambia hapa, tatizo la wachezaji wengi wanafikiria kupata timu ya kucheza. Yale matatizo ya kulipana yanakuja baadaye, mchezaji akishamaliza muda wake atakuja kukumbuka kwamba hawa watu na wadau hawajanimaliza kulipa. Kwa nadhani wakubali kuset zile standard za makubaliano. Yaani wa set tu agreement ya kujaribu kuona kwamba wanaweza kuhamia kwenye klabu ambayo inakuwa sawa. Na sasa muda huu hapa kwenye huu wakati yatatokea mengi sana.
Yes.
Juzi juzi ametokea Aziz Ki hapa, watu wameng'atang'ata tu maneno hapa, maisha mengine yakaendelea. Lakini ni mbaya kwa mchezaji. Kwa watu waache udalali, wafanye biashara nzuri za wachezaji. Unajua watu wanacheza na career za watu. Yeah, sio kitu kizuri, ina discourage sana kwenye tasnia ya mpira. Yeah.
Kiapo bwana amesema watu waache udalali, wafanye kazi kwa kufuata taratibu, lakini wafanye kazi kwa kuangalia kitu gani kitaenda kuwatokea hapo mbeleni. Taarifa ya Dube bwana imekuwa kidogo ina mushkeli kwa sababu bado Ile official statement haijatokea kwenye klabu ya Yanga, lakini hata Dube mwenyewe unakuta bado yanaongelewa, huenda ikawa ni tetesi tunaongea kwa sababu yapo yaishai kutokea, zilikuwa tetesi yakaongelewa akawa kweli, watu wakapelekana mbali, wakaenda kwenye mahakama huko za kimichezo nini, lakini mwisho wa siku yakamalizika. Sasa klabu ya Yanga inabidi wajipange kwenye swala zima la sheria, lakini kwenye swala zima la ulipaji, kwa sababu tumeshasema hadi Madrid, sijui Barcelona huko akina nani wanadaiwa, lakini Yanga ni nani bwana?
Watu wanadaiwa.
Huenda hata Simba anadaiwa, lakini bado wenyewe wanalipana chini kwa chini hivyo. Taarifa ya Dube inatutamatishia kipindi chetu cha Sport Recap, na hii ilikuwa kwenye upande wa kitaifa. Nilikuendesha kipindi hichi nilikuwa na Emma Kayugwa, lakini nilikuwa na Kiepo Benedicto ambaye amekupa kwa undani taarifa ya Dube ambayo bado haijawa kamili. Ikiwa kamili tutakuletea hapa hapa ndani ya FGA TV, na endelea kufuatilia kurasa zetu kwa taarifa mbalimbali.